Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniweza kunipa kibali katika muda na saa hii, ameweza kukupa na wewe pia msikilizaji wangu kibali. Mimi na wewe sio kwamba tulikuwa wema au watakatifu kwa wazito wengine ambao tunawafahamu. Kuna ambao tunajua, tumepokea habari. Kuna ambao ni wafanyakazi wenzetu au rafiki zetu, wajirani wetu wema, au wafanyabiashara wenzetu, au watumishi wa Mungu wenzetu, lakini wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Basi kwa neema hii ambayo tumeweza kuona siku ya leo au saa hii, mtoto wa Mungu, njoo tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumshukuru, tuseme asante na tuzidi kujiweka mikononi mwake. Basi tuambie Roho Mtakatifu wa Mungu aweze kututawala, kwa sababu hatuweze jambo lolote. Tuombe kwanza kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, tuweze kuendelea tukikuwa pamoja naye. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwana wako Yesu Kristo Nazareti, tunakuja mbele zako tunasema asante. Asante kwa kutuwezesha tufikishe wakati huu, muda huu, tungali hai. Sio ujanja wetu tumetumia, au sio akili zetu, nguvu zetu, sio fedha, au sio kitu chochote, lakini mimi na msikilizaji wangu tunaamini kwamba ni kwa neema tu, ni kwa huruma yako tu, na ndio maana tunasema asante. Basi kwa kuendelea, ninaomba e Bwana Yesu, ninanyenyekea chini ya msalaba wako, ninaomba ukanioshe na ukanitakase, dondosha matone yako ya damu, fua moyo wangu uko wazi, mahali ambapo Baba sikuweza kutimiza ahadi yako au sikuweza kuwashughulikia watoto wako kutoka mataifa tofauti kama vile ungetaka niwashughulikie. Naomba unihurumie, unioshe na unitakase, ambapo nimekanyaga katika ardhi imechafuka, nisafishe, fua moyo wangu kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Nikubalie basi niwalete watoto wako wa kiume na kike. Naomba na wenyewe waoshe, wakanyagu, wafyanyange, ambao wamejinyenyekesha, wanaomba msamaha, wanasema wafue moyo wao, wende kumfua dada huyo, mama huyo, kijana huyo, baba huyo. Enda kumuosha kulingana navyo, endelea kujiweka mbele zako na kuomba msamaha. Mutakase kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Endelea kumuosha na kumsafisha. Futa dhambi zake, futa, endelea kuweka Bwana, weke mawasiliano mapya kwa uwezo na neema yako. Asante Bwana Yesu. Basi ninaomba Baba Mtakatifu, achilia Roho wako wa hekima na ujasiri, Roho wa maarifa akale ndani yangu, aniongoze kwa ajili ya neno la leo. Ninaomba yale ambayo umeyaweka ndani yangu nisiyapunguze au nisiongeze hata neno lolote, lakini naomba tena wafungue watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti pande nne za dunia, weze kufungua mioyo yao ili waweze kusikiliza na neno hili iweze kuwasaidia, iweze kuwainua na waweze kuendelea, waweze kuzaa matunda na matunda ya kudumu, iweze kuwasaidia tena ili siku moja tukutanie uko kwako mbinguni. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Naamini kwamba asubuhi mtumishi wa Mungu Jessica, kwa wale walio kwenye kundi, kwenye grupe ya maombi, aliweza kuitia watu kuweza kumkaribia Mwenyezi Mungu, kumpenda Mwenyezi Mungu. Alisimamia neno lililotoka katika Mithali sura ya 8 mstari huyo wa 17 inayosema kwamba nawapenda wale wanipendaye na wanaonitafutaye kwa bidii wataniona. Tumusifu Yesu Kristu. Tungali kipindi cha Karesma, kipindi cha kujitafakari, kipindi cha kuomba msamaha, kusameheana, kipindi cha toba, kipindi cha kutafakari jinsi maisha yetu na Mwenyezi Mungu na jinsi tunavyoishi na jirani yetu, ndugu yetu kazini, mahali popote, mfanyakazi mwenzako mahali unapofanyia kazi, ndani ya ofisi yako, jinsi unavyokuwa mnavyoweza kuishi pamoja na kutumika pamoja naye. Mtoto wa Mungu, na kuweza kuwaona wengine wenye njaa, wayatima, wajane, maskini na wengine kadhalika wanahitaji mahitaji yetu. Basi wakati huu nami ninaendelea kuendelea kuyatafakari mateso ya Yesu. Anaelezea leo, anawaambia waziwazi wanafunzi, wanafuasi wake, anakuambia mimi na wewe kwa siku ya leo. Inawezekana toka kama Petro hakuweza kuelewa, wanafuasi wake wakuelewa anayowazungumzia Yesu Kristo. Basi tunaenda kusoma neno la Mungu itakapoweza kutusaidia. Inatoa katika kitabu Injili ya Marko sura hiyo ya 8, nitasoma mstari wa 31 hadi mstari wa 38. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Yesu alianza kuwafundisha wanafuasi wake kwamba ni lazima mwana wa mtu apatwe na mateso mengi na kukataliwa na wazee na makuhani wakuu na walimu wa sheria, kwamba atauawa na baada ya siku 3 atafufuka. Yesu aliwaambia jambo hilo waziwazi. Hapo Petro akamchukua kando, akaanza kumkemea. Lakini Yesu akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akisema, ondoka mbele yangu Shetani, mawazo yako si ya kimungu ila ni ya kibinadamu. Kisha akauita umati wa watu pamoja na wafuasi wake, akawaambia, kama mtu yeyote anataka kunifuata kuwa mfuasi wangu, lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini mtu anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya habari njema atayaokoa. Je, kuna faida gani mtu kupata ulimwengu wote na kuyapoteza maisha yake? Ama mtu atatoa kitu gani baada ya maisha yake? Mtu yeyote katika kizazi hiki kiovu na kisicho mjali Mungu anayenionea aibu mimi na mafundisho yangu, mwana wa Mungu atamuonea aibu mtu huyo wakati atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutufundisha tena. Neno la Mungu inakuja kutufundisha tena ili tuweze kuelewa na kutambua, kwa sababu mawazo ya binadamu siyo mawazo ya Mwenyezi Mungu. Tunasikia kwamba Yesu hakuweza kuficha nyakati au yale atakapoweza kumfuata, yale atakapomupata baadaye. Alitaka wafuasi wake waweze kuelewa na watambue, ili akishatokea wasishangale. Ndio maana alianza kuelezea kuhusu kifo chake, kuhusu yale atakapomupata. Anawaambia kama mwana wa mtu hatafika wakati atakataliwa na wakuu wakuhani na wakuu wa sheria, walimu wakuu wa sheria, Na watamuua, atauawa, lakini na siku ya tatu atafufuka, ili waelewe. Lakini hawakuweza kuelewa. Tumusifu Yesu Kristo. Na sisi katika nyakati hizi, inawezekana unapokea ujumbe kila mara kutoka unapoelekea, unapokuwa ndani ya kanisa, unapo kwenye mitandao, unaendelea kupokea ujumbe, lakini bado hujaelewa, haujatambua tunaishi katika nyakati gani ambazo zilihubiriwa katika Biblia. Bado hujaelewa. Mara nyingi tunakuwa kama wanafunzi ambao walifundishwa, walikaa pamoja na Yesu. Yesu alitaka kuibia siri, lakini wenyewe wakataka kuikatara siri yake. Anawaambia kwamba itafika wakati utakuja, watu watanikataa, nitakataliwa na wakuu na makuhani na walimu wakuu na kuuawa, lakini siku ya tatu, lakini siku ya tatu nitafufuka. Petro anaanza kuona kama hayo nayosema hawezi katokea. Ndio maana wanasema kama Petro aliposikia hayo akamchukua kando, akaanza kumkemea, anaanza kumusema hayo maneno na yasema na yasema, anatoka wapi? Anataka kumkemea Yesu. Mara nyingi hatuelewe. Mungu anatuzungumzia, Mungu anatuelezea yale atakapotupata, lakini hatuelewe. Hakuweza kuelewa Petro. Lakini tunasikia kwamba Yesu aliwageukia akawatazama. Yesu anamwambia, akamwambia, akamujibu Petro, ondoka shetani, kwa sababu mawazo yako si ya kimungu, ni ya binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Anamwita shetani. Wengi wanashangaa, na tena ndio amekabidhiwa funguo, ndio amekabidhiwa kanisa. Lakini mtoto wa Mungu nataka uelewe, Petro hakuwa shetani kama wewe ambavyo hauko shetani, lakini kilichokuwa ndani yake, mawazo yake, maneno yake ndiye aliyokuwa shetani. Na ndiyo maana alimwambia kwamba mawazo yako si ya kimungu, mafikirio yako, unataka mambo, anataka mazuri, hataki mabaya mupate. Na ndiyo neno akasema kwamba mawazo yako si ya kimungu, ni ya kibinadamu. Ondoka shetani. Lakini akaendelea kuwafundisha ili waweze kuelewa. Petro walifikiria wa hawezi kuuawa, mwana wa Mungu hawezi kuuawa. Hawakujua ni kitu gani kimemuleta. Jina la Yesu lipewe sifa. Katika Injili ya Yohani sura ya 12 mstari wa 27, Yesu alianza kufadhaika. Alianza kufadhaika. Alipoanza kufadhaika, na akasema, niseme nini? Niseme nini? Je, niseme Baba usiruhusu saa hii? Aseme nini? Amuombe Mungu baba yake asiruhusu saa hii. Lakini akasema kwamba lakini ndiyo maana nimekuja ili nipitie katika saa hii. Mwana wa Mungu amekuja pitie saa hiyo, saa hiyo ya kuuawa, saa hiyo ya kukataliwa. Mara nyingi ni mara ngapi tunakuwa kama Petro, hatuwezi kuelewa kwa nini mwana wa Mungu amejitoa, amekubali. Sikiza anavyoomba na tutafakari jinsi tunavyoomba nasi. Anamuuliza nafadhaika, nawe unawezekana uko nafadhaika, uko katika shida na matatizo, unataka kuepuka, unataka kuiruka, lakini Yesu anasema, anamuuliza Baba, Baba, niseme nini? Niseme Baba, saa hii usiruhusu isinifikie. Lakini nasema, lakini nimekuja, maana nimekuja kwa ajili nipitie katika saa hii. Alikuja ili aweze kuuawa, aweze kukataliwa na wakuu wa walimu na wakuhani, ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Alijua ametupenda zaidi, akautoa uhai wake, akasema ni lazima nimekuja ili nipitiwe, nipate mateso haya, lakini na siku ya tatu waone kama ni mimi mfalme wa wafalume. Na ndio maana baadaye tutapoona kwamba aliposema nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani na chini ya dunia. Ukisoma neno la Mungu Mathayo 28 mstari wa 16 unaweza ukuta hayo, lakini lazima aanze kupitia saa hii. Mara nyingi tunaogopa, lakini tunapitia katika magumu tunapojaribiwa, na ndipo tunakuwa kiroho. Ndiyo maana mtoto wa Mungu ninakuita siku ya leo, angalia imani yako, simamia imani yako. Hatunapita katika hali ngumu, hatuko katika mapiganano ya ndoa yako, uko katika mapiganano ya kazi yako, uko na mapiganano ya watoto wako, uko na mapiganano ya ndugu zako. Endelea kusimama, endelea kuangalia imani yako. Usiruhusu shetani aingie, usimupe mulango, usione kama uwezo, anze ukimbilia waganga wa chenyeji, usianze kuacha Mungu utegemee mizizi. Tumusifu Yesu Kristo. Yesu amekubali upita katika saa hiyo. Anawafundisha wanafunzi waelewe nyakati, lakini hawakuweza kuelewa. Inawezekana na wewe hauwezi kuelewa. Leo anaambia, kaambia kamati yao, anawaambia wote. Basi anaanza kuwafundisha na kuwaambia, anawaambia kwamba mtu yeyote anayetaka kunifuata au anahitaji kuitwa mfuasi wangu, anahitaji kuwa mtoto wangu, ni lazima ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake anifuate. Kila mmoja na msalaba. Inawezekana msalaba wako ni mwenzako, ni katika utumishi wako, ni mwenzako wa ndoa, ni watoto wako, ni wafanyakazi wenzako, ni bosi wako, ni mfanyabiashara mwenzako, jirani yako, mambo mengine kadhalika. Kila mmoja na msalaba ambao anaubeba, lakini angalia msalaba huyo. Unapotaka kufaulu, unahitaji upata kuvuka. Bila kubeba msalaba huo hautaweza. Na ndio maana nasema unahitaji kuokoa maisha yake, unahitaji kujiokoa, unahitaji kutumia ujanja uepuke na msalaba huo bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hautaweza na utashindwa, na utashindwa. Leo ni lazima nikwambie uweze kuelewa na kubadilisha mwendo wako na ubadilishe mipango yako. Uanze kumshirikisha Mwenyezi Mungu, uanze kumkabidhi Mwenyezi Mungu asimamie kazi yako, asimamie biashara vyako, asimamie ndoa yako, asimamie watoto wako, alete amani ndani ya familia yako, asimamie wajirani wako. Tumusifu Yesu Kristu. Na ndio maana leo nasema kwamba lakini yule yote atakubali upoteza maisha yake kwa ajili yangu au kwa ajili ya habari njema, amesema maneno mawili: utakapojitoa kwa ajili ya Bwana, utakapojiachilia wewe mtoto wa Mungu, wewe baba, binti, kijana, kwa ajili ya Mungu, utauokoa uhai wako, utapata uhai. Hata ukosa uhai wa kiulimwengu, lakini utapata uhai ambao hauaibike, ni wa milele.
Kiumbile hiki kitaoza, lakini nafsi yangu itafanana na Yesu. Nitavaa ule mwili ambao alivaa, ambaye hautaoza tena, na ndio tunaitiwa. Lakini ningali katika safari ine, ungali katika safari ine. Yesu anawaambia muogope, musiogope wanaoua kimwili hiki, kiumbile hiki, lakini muogope yule anaoweza kuua kimwili na kufikia moyo na kufikia roho na kukuangusha katika imani yako, kukutoa katika imani, kukupeleka katika hali nyingine, kukupeleka katika hali ya uchawi, hali ya waganga wa kienyeji, hali ya uzinzi, hali ya usharati, hali ya wizi, hali ya uongo, kukufundisha uongo, kukufundisha kula rushwa, kuacha usimamia haki ya binadamu, kujificha macho ya binadamu, kuacha kutenda mema. Tumusifu Yesu Kristo. Na anasema tena, wale ambao na wanatoa uhai wao kwa ajili ya habari njema. Tunajua ni Wakristo wengi katika nchi tofauti wanazidi kuuawa kwa ajili ya kwa ajili ya kuweza kuihubiri habari njema, kwa ajili ya kushuhudia ukweli, kwa ajili ya kumshuhudia Kristo ambaye ndiyo chanzo, ambaye ametupenda, ambaye ametoa uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu. Lakini tungali tunakaza mwendo, hatujafika kama Paulo alivyosema. Na ndio maana ninakupa moyo. Hakika unapitia changamoto kali, hakika hali yake imebadilika, maisha yamebadilika, mwili umebadilika, unaona tena unaolifanya liende, lakini angalia imani yako, angalia imani yako. Tazama msalabani, tazama mwamba uliochomwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tukijua kwetu ni sio mahali hapa, kwetu ni mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana aliendelea kutuelezea na kutuambia kwamba tujue kama yeye alisema saa hiyo ndiyo imemuleta. Anatuelezea nyakati hatuweze kuelewa. Tunaelewa nyakati tunaishi, ndugu yangu. Unaelewa tumefikia nyakati gani? Nyakati gani inatupasa kuomba? Tumefikia nyakati za kuomba, sio nyakati za kulala. Ni nyakati za kusimama imara. Inawezekana ulikuwa uombe, lakini ni wakati wa kuomba, mtoto wa Mungu, mahali ulipo. Usilale bila kuomba. Usiamuke uende kama ng'ombe, kama mbuzi bila kuomba. Omba kibali kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna hapa, sisi ni wakimbizi. Kila wakati ninasema mimi ni mkimbizi hapa duniani, sio makao yangu. Ninaweza kuwa nasema muda huyu, lakini baada ya saa moja au madakika sinipo tena, kwa kuwa Mungu anatenda kila anachokitaka. Hatuweza kumpinga. Yeye ni Mungu, mawazo yake si ya kibinadamu, hatuwezi kukataa, lakini anatuomba utengeneze maisha yetu. Na ndio maana amekabidha binadamu muda. Kila mtu amepewa masaa, kila mtu amepewa masiku, lakini kila siku, siku moja naondoka, masaa 24 naondoka. Kila wakati nakurarikia kutengeneza nyumba. Jenga nyumba ambayo ndonda ziweza zikaifikia, au wizi au kifu au mfirio au mateso, magonjwa, hadafika mahali pale katika nyumba huku najenga mbinguni. Inawezekana umesikia mara nyingi kama Yesu aliendelea kusema akisema akiwaambia wanafuasi wake yatakayomupata, lakini hawakuweza kuelewa. Walienda kuelewa alipomfuata, wakasema ni kweli alikuwa amesema kama atauawa na siku ya tatu atafufuka. Tumusifu Yesu Kristo. Naendelea kusema mstari wa 36, Je, kuna faida gani mtu kupata ulimwengu wote na kupoteza maisha yake? Kuna faida ya gani uitwe tajiri, uitwe mheshimiwa, lakini bila ukapoteza maisha yao kwa ajili ya ulimwenguni, baadaye ukakosa uhai wa milele? Na ndio maana ninasema kazi unaoifanya kwa kuwa mbinguni sio nitasema utajiri utanipeleka mbinguni, hakuna fedha. Na ndio maana anasema kwamba hapa, ama mtu atatoa kitu gani badala ya maisha yake? Hakuna fedha utaweza kutoa kwa ajili ya uhai, hakuna fedha tutapata kwa neema tu, kwa ajili ya matendo yako. Atakapoweza kukufuata, atakapoweza kufungulia mulango mbele ya wa mbinguni. Na ndio maana mtoto wa Mungu, katika siku ya leo, endelea kutafakari basi maandiko haya akusaidie. Hakuna chochote duniani, situdanganye, tusikumbwe na raha na furaha. Hii ni raha ya muda mdogo, mama, kijana. Inawezekana unanisikia wewe ni mzinzi. Inawezekana unanisikia ungali unaishi katika maisha ya ushirikina, maisha ya usharati, maisha ya wizi. Ungali unaitwa mwizi, ungali unaitwa mwizi. Leo unakubali kusema, leo ninaachana na wizi, ninatoa katika hali ya kuitwa mwizi, ninatoa katika hali ya kuitwa mzinzi, hali ya kuitwa msharati, hali ya kuitwa muongo. Ninaacha rushwa, ninaacha rushwa. Unakubali mtoto wa Mungu mahali ulipo, nami nitakuombea ili uchukue mwamuzo. Amuru na wengine wameamuru. Ni wengi wanashuhudia walikuwa wazinzi, washarati, lakini wameacha. Walikuwa wizi, wameacha. Leo ni watumishi wa Mungu, leo ni watoto wa Mungu, leo ndoa zao zinakuwa na amani. Waliokuwa naenda nje ya ndoa zao wanajificha wake wao, wanajificha wanaume wao, lakini wameamuru kusimamia ndoa yao, wameamuru kumrudilia Kristo, waliamuru ili dhambi zao zifunikwe. Wengi wametoa mimba kadhalika, lakini wameamuru kusema hatutatoa tena. Wameamuru kuacha na uzinzi, wameamuru kumfuata Kristo, wameamuru kumfuata yeye ambao ni chanzo, ambao ndiyo mpatanisho wetu na Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Wewe unaamuru nini katika siku ya leo? Wameamuru kusimamia binadamu kwa haki, bila kutazama ni mweusi, bila kutazama ni mweupe, bila kutazama ni kabila gani, bila kutazama ni mwenye nchi gani, bila kutazama ni wenye lugha gani, bila kutazama ni mfupi au ni mrefu, bila kutazama ni mlemavu au ni akoje, lakini wanamsimamia na kumtetea bila kuangalia ni yatima, ni mjane, ni maskini. Simamia haki ya binadamu ngali na muda. Cheo ambacho umepewa ni kwa neema tu na ni cha muda. Mimi na wewe tunapita, ni wasafiri duniani, sio makao yetu au kaa milele. Ninaitiwa, unaitiwa kutenda mema ungali unaishi. Mwenye nyumba atakuja wakati sani siyoijua, na atakuja kwako pia kwa samba uitegemeye. Maana ambapo naona ni shwari, maana ambapo nasema ninataka nianze maisha, na ndipo wenye nyumba atakuja hata kushirikisha. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kila tunaposikia neno lipeleke katika matendo, amuru katika siku ya leo na kusema ninahitaji kuokoa maisha yangu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kuitangaza habari njema, kwa ajili ya kusimamia haki ya binadamu, kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya kuonea huruma wengine, kwa ajili ya kuonea huruma wengine. Tumusifu Yesu Kristo. Mwamuzo ni wako, mwamuzo ni wako.
Na ukubali kuomba. Leo utamwambia, nimeamuru kukufuata kwa kuwa umejitoa kwa ajili yangu, umekubali kuuawa kwa ajili yangu, naye ataweza kukuokoa. Na ndio maana amesema kwamba anaonionea aibu, anaogopa kunishuhudia, nami sitamshuhudia. Anaoacha kunishuhudia mbele ya watu, mbele ya watu, shuhudia ukweli, simamia ukweli, ukweli utakupa uhuru. Kama nilivyosema juzi, nilisema jana, nilisema ukweli utakupa uhuru. Wengi wanaogopa ukweli, wengi wanakimbia ukweli. Shuhudia ukweli bila hofu, bila woga, na mwana wa Mungu ataushuhudia mbele ya Baba yake na wa malaika. Aogopaye kumshuhudia, naye atamshuhudia mbele ya Baba yake na wa malaika wake watakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Naamini hayawezi kukusaidia mtoto wa Mungu katika siku ya leo. Endelea kuyatafakari, akujenge, ajenge maisha yako, ainue imani yako, uweze kumrudilia. Mungu akujalie neema, Mungu akujalie uwezo wa kusimama tena au wa kuendelea safari yetu. Kaza mwendo, usiangalie nyuma, endelea, endelea kama Paulo alivyoendelea, kama wengine walivyoendelea. Chapa kazi kama mtumishi wa Mungu, chapa kazi kama aliyoteuliwa na Mungu, bila kuangalia binadamu, bila kuogopa macho ya binadamu, lakini uogope uso wa Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na ndiyo baraka zitamiminuka juu yako, na ndipo Mungu atakuwa pamoja na wewe, na ndipo Mungu atakuwa pamoja na wewe. Simamia ukweli hata siku ya kifo, simamia ukweli hata dakika yako ya mwisho, na ukavikwe tawi. Kila wa mara ninasema kifo sio kibaya, lakini kwa kuwa tunaenda kuishi pamoja na Yesu, tunaenda kuishi pamoja na Yesu. Lakini hali tukikuwa ndani ya dhambi, tukikuwa tungali katika hali ya dhambi, na ndipo tuweze kuomba tuende kuondoa katika ulimwenguni huu, na ndipo tutakuwa na hofu na woga. Na ndio maana kila wakati ninakuitia mtoto wa Mungu, tazama, fikiria kuhusu mwisho wako, na utatenda dhambi kamwe, na utasimamia haki ya binadamu, na utasimama, utafanya kazi kwa moyo wako wote, utafanya kazi kwa nguvu zako zote, na Mungu atashuhudia, na watoto wake watashuhudia, na utajiwekea matendo, na utaonea huruma wengine. Hiyo ndio kazi tunaitiwa. Basi mwenye kusikia ni mwenye masikio, na mwenye kutazama ni mwenye macho. Neno hili kusaidia siku ya leo, unavyoambiwa na kuhubiriwa nyakati, na uchukue mwamuzo. Tunaitiwa sio kusikiliza tu, lakini yale ambayo tumeyasikia tuyapeleke katika matendo. Tuangalie, tuelewe nyakati, tuelewe. Yesu anataka kuendelea kutuelezea nyakati zitakapokuja, ili tuendelee kusimama imara, tusiogope. Kama maandiko yasemavyo, hata ulimwenguni ukibadilika, hata vilindi vikibadilika, lakini angani ya imani, angani ya imani yako, angalia, uwe na neno ya msimamo, uwe na neno ya msimamo mbele za Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, tunaenda kuomba. Ninaombea wale wote ambao wako tayari kusema ninaacha leo, ninaenda kubadilika, ninamhitaji, nina kiu na Yesu, nimechoka. Basi Mungu aweze kukutana na wewe kulingana vile unavyojiweka mbele zake na kumwambia ninakuhitaji, unitawale. Nao iko tayari kuweza kutawala, iko tayari kuweza kukusaidia kama uko tayari kumsikiliza na kumtii na kushika sheria zake. Yeye anasema mwanangu, ninakupenda. Mungu anapenda kila binadamu, anakupenda hivyo hivyo ulivyo, anakupenda hivyo hivyo ulivyo.
Lakini ujue hapende zambi. Anasema mwanangu, vua moyo wa dhambi. Ninakuhitaji, nina kiu na wewe, nimekungojea. Unakubali siku ya leo. Twende mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa wale walio na mahitaji waliotuma, basi tunaenda kuwaombea. Tuombe pamoja na wewe. Nawe omba, mtoto wa Mungu, mahali ulipo. Inua mkono wako juu ya mgonjwa kwa ishara ya imani, mahali pale anapoumia, bila kutazama ni magonjwa gani, bila kutazama ni maumivu gani, bila kutazama iko kwenye koma, bila kutazama muda huyo apumue. Lakini ukiamini ni Mungu gani ninaomuomba, amini damu ya Yesu. Sina ujanja mwingine, lakini mimi ninaamini uwezo na utendaji wa damu ya Yesu Nazareti. Ninajua utendaji wake. Basi twende kuomba. Wewe ni mgonjwa mwenyewe, weka mkono mahali pale uko naumia. Weka mkono wako kwa ajili ya imani ndani ya kifua chako. Muombe Mwenyezi Mungu aondoe roho iliyokuwa na roho isiyomtii, roho iliyojaa uovu, apande moyo mpya. Twende kuomba. Tunaenda kuomba. Uombe pamoja nami, mtoto wa Mungu. Usijiachilie, usijiachilie. Omba pamoja nami katika muda na saa hii. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako ambao amesikia neno hili na limemgusa na amechukua mwamuzi, nataka kubadilika. Analia na kuja mbele zako, anapiga magoti, nasema uondoe moyo wake moyo wa ushirikina, uondoe moyo wa usharati, wa uzinzi, moyo wa kiburi, moyo wa wizi, moyo wa hasira, moyo wa uongo, moyo wa majivuno. Anaomba upande moyo mpya. Ameweka kwa ishara mkono wake katika moyoni. Ananyenyekea, anasikitika. Bwana Yesu, ninaomba mtembelee. Tembelea kila mmoja anahitaji, ameguswa na neno hili. Anachukua mwamuzo, anaomba ukufuata, anaomba ukurudilia. Ameona amepoteza muda katika dunia, lakini huu ni wakati. Bwana, naomba ukamfungue. Bwana, ninaomba ukamuongoze. Bwana, naomba ukamwelekeze. Rakati roko tikirika takoroko taka rikasirika sakoroko sirikatako. Endelea kumgusa Bwana Yesu, endelea kumuongoza Bwana Yesu. Panda moyo wa utii, panda moyo wa unyenyekevu, panda moyo wa maarifa. Ondoa roho ya majivuno, ondoa roho ya kujipenda, moyo wa ubinafsi, moyo wa hasira, moyo wa binafsi, wa uzinzi, moyo wa usharati, uondoe ndani yake, moyo wa uchawi, moyo wa uongo, ondoa ndani yake. Napanda moyo mpya, ninapanda moyo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo ya usharati ninakuamuru, ondoka ndani ya baba huyo, ondoka ndani ya mama huyo, ondoka ndani ya kijana huyo, ondoka ndani ya binti huyo. Ninapanda moyo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usikuwe na makao ndani ya mama huyo, usikuwe na makao ndani ya baba huyo, usikuwe na makao ndani ya baba huyo, kijana huyo. Anahitaji ufanye kazi, anahitaji utumika kwa hekima. Basi Bwana, naomba mjalie moyo wa hekima, mjaze moyo wa hekima kwa ajili ya kusimamia haki ya kila binadamu bila ubaguzi. Angalia watoto wako wanaolia kwa ajili ya ndoa, wanalia wanapiga magoti kwa ajili ya ndoa zao ambao zinaelekea habaya. Wengi walishatengana, wengi walishafika wakati kila mmoja analala chumba chake. Bwana, naomba ukaunganishe. Wewe ni Bwana wa amani, wewe ni Bwana wa kuunganisha. Rudisha watoto wako pamoja, ondoa shetani ya ubaguzi, shetani ya utenganisho, ibilisi, pepo ya utenganisho. Ondoka ndani ya familia hizo, ondoka ndani ya familia hizo. Ninatamka amani juu yao, ninatamka amani juu yao. Ninakuamuru katika muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rika sata koroko tirika tako raka santara koroko tirika rakataka, toka kwa jina la Yesu. Hauna makao tena ndani ya familia hiyo. Usimzuru baba huyo, mama huyo. Ninawaleta watoto hao ambao ni wavuta banki, ambao wamejaa vuta banki, Wamama wanalia, wazazi wanalia, wanalia kwa ajili ya watoto wao. Basi muda na saa hii Bwana Yesu usinyamanze kimya. Ambao hawasikilize tena, kijana huyo, baba huyo, binti huyo, kijana huyo, ninawaleta mikononi mwako Bwana Yesu. Angalia Mama Maria muda mrefu, wengi ni warevi, wengi ni warevi. Bwana kutana nao, Bwana kutana nao, badilisha moyo wao. Ninaondoa moyo wa urevi, moyo wa kuvuta banki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya kijana huyo, toka ndani ya binti huyo, toka kwa jina la Yesu. Pepo ya urevi, pepo ya uzinzi, pepo ya uzinzi, toka kwa jina la Yesu. Achilia binti huyo, achilia binti huyo, achilia kijana huyo, Mama Maria, Baba Maria. Lakini ni wakati Bwana, ni wakati wako, mkono wako usio mfupi, endelea kutenda na kutenda, mfalme wa falme. Wewe unaitwa jamadari, jamadari mkuu, unaitwa Jehova Jire, unaitwa Simba wa Yuda. Tawala watoto wako walio wagonjwa muda na saa hii wameweka mikono unapoumia kwa ajili ya magonjwa tofauti, magonjwa ya kansa, magonjwa ya maini, magonjwa ya mafafa, magonjwa mengi tofauti ya presha, kisukari na magonjwa mengine, magonjwa ya coronavirusi, magonjwa ya malaria, magonjwa tofauti. Bwana Yesu tawala Bwana, hakuna ambao hawana na uwezo wa kujitibisha. Kutana na wajane, kutana na wayatima, kutana na wamaskini Bwana, na walio wagonjwa wote waliotuma mahitaji yao. Nyosha mkono wako, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu nene mema, damu ya Yesu kadondoke, damu yako Yesu, sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe, lakini ninaita damu yako Yesu Mesia iliyodondoka musararisa ntorokoroka takarika santarokorokotiki rikantarokorosakarataраkorokotiki. Damu ya Yesu inadondoka, damu ya Yesu inadondoka muda na sahi. Mtoto wa Mungu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu juu ya mgonjwa umewekea mkono, juu ya hapo wewe umejiwekea mkono. Ita damu ya Yesu ndani ya familia yako, ita damu ya Yesu tawale ndani ya ofisi yako, ita damu ya Yesu tawale ndani ya ndoa yako, ita damu ya Yesu tawale ndani ya biashara zako. Rasantarakorokotirikodoko rikantakorokotikirikatako. Damu ya Yesu inaendelea kumiminika, damu ya Yesu inaendelea kudondoka. Ni damu ya Yesu inaponya roho na mwili, inaponya roho na mwili, inanena mema, inarudisha amani, inatawala. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti, ni damu ya mwana wa kondo aliyojitoa kwa ajili yetu. Inaenda utenda makuu, inaenda unganisha mifupa yako, inaunganisha mikono yako, inaunganisha mishipa, inaunganisha mifupa yako, inaenda kunena mema. Ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Rasantorokotikirikataka. Damu ya Yesu inaenda kudondoka, ipite ndani ya tumbo lako, ipite ndani ya kiuno chako, ipite ndani ya jisho lako, ipite ndani ya kichwa chako, ipite ndani ya mafua yako, ipite ndani ya kiuno, ipite ndani ya ruafuni mwako, mahali popote. Ni damu ya Yesu tembee, damu ya Yesu kuponye roho na mwili. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe ni Mungu. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewafungua katika vifungo vya ule mwovu shetani. Asante kwa wale ambao utakwenda kuponya. Asante kwa yale yote ambayo umeyatenda. Asante kwa kila jambo unaolitenda. Utukufu na heshima vikurudilie. Tunajifunika damu yako Bwana Yesu, na uzidi kuwa pamoja nami na msikilizaji wangu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ninakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Basi nami nikutakie kila heri katika muda wako, kazi yako. Mungu anakupenda na mimi pia ninakupenda. Amina. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Amen.